Yo, what's up? As we all know kabisa kwamba siku ya tarehe 9 ilikuwa ni mwezi wa 11 mwaka 2019, msanii Wizkid aliweza kudondoka Tanzania na ilikuwa ni kwa ajili ya kuperform katika show ambayo inafahamika kama Wasafi Festival ambayo ilifanyika maeneo ya Kijitonyama siku ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2019. Baada ya Wizkid kuwa ameperform na Diamond Platnumz na wasanii tofauti tofauti, waliamua kuelekea Zanzibar. Na Zanzibar, moja kati ya vitu ambavyo viliwapeleka Wizkid pamoja na Diamond na Tiwa Savage Zanzibar ilikuwa ni kwa ajili ya kushoot music video, na tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz this time around amemaliza muda mrefu hajaachia ngoma. Ikumbukwe kabisa ngoma ya mwisho kuiachia Diamond Platnumz aliachia Februari 26 mwaka 2020. Ni ngoma ambayo inafahamika kama Jeje, na Jeje aliachia miezi miwili iliyopita, yani aliachia Februari 26 na mpaka this time around inaingia mitamboni ilikuwa imetazama na watu 16,986,008. Moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa kabisa, lakini huu umekuwa ni muda mrefu kuwahi kutokea kwa Diamond Platnumz kuchelewa kuachia nyimbo. Sasa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameweza kuambia mashabiki kwamba ngoma muda wowote kuanzia sasa inaweza ikatoka, na moja kati ya vitu ambavyo tayari vishaanza kufahamika kwamba hii ngoma itakuwa ni ngoma ya Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude featuring mtu mzima Wizkid. Kupitia katika Instagram yake ameonyesha picha ambayo inaonekana yupo, yani hiyo picha imetoka katika music video na akaisindikiza na caption ambayo imeandikwa Hannibal Otelo. Hapa ametuacha kidogo. Kama unafahamu maana ya Hannibal Otelo utaweza kutokea kwenye comment section, lakini bila shaka ngoma hiyo itakuwa inafahamika kama Hannibal Otelo.